Kaimu Kamishna wa Utawala na Rasilimali Watu wa Jeshi la Magereza DCP Jeremia Katungu leo Januari 10, 2022 amefungua mafunzo ya siku 2 kwa maopareta wa Radio Call Tanzania Bara. Akizungumza wakati wa ufunguzi huo, DCP Katungu amewataka maopareta kufuata misingi ya kazi hiyo ikiwemo utunzwaji wa siri za ofisi.
Kuna mengi yanafanyika kwenye eneo la operators wa radio ya ukiukaji wa taratibu za mawasiliano ya radio calls, ikiwemo uvujaji wa siri. Hii ni changamoto kubwa sana, kubwa sana. Chumba cha radio ni chumba ambacho kinatakiwa kiwe kinatunza siri, kwa sababu simu ambazo mnaletewa na kuzisoma, taarifa mnazoletewa na kuzisoma, nyingine ni za siri.
Aidha, DCP Katungu ameongeza kuwa mafunzo hayo yatawasaidia kufanya kazi kwa weledi na ufanisi.
Ni matarajio ya mkuu wa jeshi na uongozi mzima wa jeshi kwamba mafunzo haya yatawajengea uwezo wa kufanya kazi zenu kwa weledi, uadilifu, lakini pia kuzingatia utunzaji wa siri maeneo yenu ya kazi.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza SACP Ramadhani Nyamka amempongeza Kamishna Jenerali Major General Suleiman Mzee kwa kuridhia kufanyika kwa mafunzo hayo, huku akisisitiza swala la usiri kwa maopareta.
Pia nimshukuru Afande Kamishna Jenerali ambaye ameridhia na kuwezesha kufanyika kwa mafunzo haya. Ni mafunzo muhimu sana. Jukumu mojawapo kubwa la msingi la maopereta hawa ni kupokea na kutuma taarifa. Jukumu hili linahitaji watu wenye uweledi mkubwa wa kazi hii, linahitaji watu wenye kufanya kazi kwa ufanisi na kuzingatia maadili ya kazi yenyewe. Sio wote, lakini miongoni mwao wamekuwa wakifanya kazi hii kwa kukiuka miongozo na maelekezo, hasa inapokuja suala zima la utunzaji wa siri za ofisi. Naamini mafunzo haya yatatusaidia kuondokana na dosari kama hizi.
Kwa upande wake, mwezeshaji katika mafunzo hayo, mkaguzi msaidizi wa magereza F Kinyolo amewataka wakuu wa vituo visivyo na radio call wafanye jitihada za kununua kupitia vyanzo vyao vya mapato.
Kitengo kinatarajia kuhakikisha kuwa vituo vyote vinavyostahili kupata mawasiliano ya radio call vinapata huduma hii hata kwa kujinunulia kwa kupitia vyanzo vyao vya mapato ili kuondoa changamoto ya mawasiliano.
Katika mafunzo hayo kulikuwa na watoa mada mbalimbali na hapa wanaeleza.
Kwa kawaida anayeita kituo lazima naye ajitambulishe ni nani. Mtu akiita tu Jabali, wewe usiitike. Kwa hiyo na wewe pia unapomuita mwenzako usiite Jabali. Kuna watu wana tabia hiyo, kuita Jabali afu ananyamaza. Sasa ukiita Jabali alafu unanyamaza ili isaidie nini? Hakuna utaratibu wa namna hiyo.
Kituo kinachopokea mwito na hakina uhakika kuwa kama mwito huo ulikusudiwa kwa ajili ya kituo hicho kisijibu kwanza mpaka kimeitwa mara ya pili.
Tunasema tuwe wasiri kwa sababu ya usalama wa viongozi na watu wanaotekeleza siri. Simu zimeskaniwa, wamedownload, wameforward Telegram, sijui WhatsApp, sijui wapi, mahususi katika mawasiliano. Tujaribu kuwa wasiri.
Nyinyi watu wa redio ni watu muhimu sana katika jeshi. Mimi nimeanzia kwenye mkoa hapo, nilikuwa utawala. Siwezi kufanya yaani kazi zinaanzia redio.
Zinaitwa simu za upepo kwa sababu mawimbi ya radio call hutegemea sana hali ya hewa katika kufanya kazi. Hali ya hewa inapokuwa nzuri, mawasiliano yanakuwa mazuri, lakini hali ya hewa inapokuwa mbaya, mawasiliano yanakuwa magumu. Ndio maana zinaitwa simu za upepo.
Hapa ni katika ukumbi wa Meja General Mzee uliopo makao makuu ya Jeshi la Magereza Msalato jijini Dodoma, Ambapo yanafanyika mafunzo ya siku mbili ya maopareta wa radio call Tanzania Bara. Mafunzo haya yatakuwa ni ya siku mbili ambapo yameanza leo tarehe 10 Januari 2022 na yanatarajiwa kukamilishwa kesho tarehe 11 2022. Lengo likiwa ni katika kuwajengea uwezo maredio operator ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi. Nikiripoti kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza Msalato jijini Dodoma, mimi ni Geoffrey Donatus Jaka, PHQ Habari.